Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu fedha nyingi ambazo zimewezesha utekelezaji wa miradi ya maji. Mheshimiwa Majaliwa ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa ametoa pongezi hizo kwa Mheshimiwa Rais Samia katika mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya maonyesho Kilimahewa Ruangwa mjini. Amesema kupitia Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso zaidi ya shilingi bilioni 184 zilitolewa na kuwezesha utekelezaji wa mradi ambao umehudumia mji mdogo wa Nyangao hadi Ruangwa na hivyo kuwezesha zaidi ya vijiji 55 kupata huduma ya maji. Amesema Wizara ya Maji imetekeleza miradi mingi na inaendelea na utekelezaji ambao unatoa matumaini kwa wananchi wa Ruangwa.
Na ukanituma niende kwa Mheshimiwa Aweso, waziri wa maji, kwamba ashughulikie maji Ruangwa, tujue wapi yanapatikana na gharama ya mradi huo ni kiasi gani. Mheshimiwa Aweso alileta timu yake, amepita kwenye vijiji vyetu vya wilaya hii na kubaini vyanzo na kujenga miradi midogo midogo ya kusaidia vijijini. Mheshimiwa Rais, tulipokuletea mahitaji yetu ya bilioni 26.5 ukatoa kibali, Mheshimiwa Rais, fedha ilikuja, tumejenga miradi kwenye vijiji ya thamani ya bilioni 26, vijiji ambavyo vilikuwa na shida ya maji, na Rungombe huko, Matabarare, Mandawa na Nganga huko, leo wanapata maji, ingawa mengine ni ya chumvi, lakini maji tayari yapo. Piga makofi kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais, tuliendelea kusema kuwa bado maji hayatoshi. Ulichofanya ni kuridhia maombi yetu ya kujenga mradi mkubwa kutoka Nyangao kuja hapa Ruangwa, mradi utakaonufaisha vijiji 34, lakini na majirani zetu na Chingwea, vijiji kama Chiola, Mtimbo na Chingwea, vijiji 21 na kufanya vijiji 55. Mradi huu umetupa bilioni 184 tujenge, wakandarasi wako kazini. Piga makofi mengi wana Ruangwa kwenye miradi yetu ya maji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mimi ni Debora Senyagwa na hii ni Splash TV.